Simba jana ilikuwa ina wachezaji kama watano wapya na Hans, ulivutiwa na jinsi ambavyo mwalimu alianza. Kwa nini alianza na wachezaji wengi wapya? Kwa nini asingeanza na wachezaji ambao moja kwa moja ambao hata yeye mwenyewe alianza nao aliwakuta ndani ya timu?
Yeah. Kwanza kitu cha kwanza ambacho kimenivutia ni Simba kurudi kwenye winning ways. Unajua baada ya kwenda mechi sita wakiwa na ushindi wa mechi moja kwenye mashindano, tunasema mechi za mashindano, haikuwa nzuri. Mpira wa Tanzania haunogi bila Simba bora, hiyo lazima tuiweke wazi.
Yes.
Then mwalimu alihitaji kuwa na hao wachezaji wapya kwa maana ya sura mpya ambazo zinaweza kuleta utofauti, na unaweza ukaona wale wachezaji wapya jinsi ambavyo walichanganyikana na wale waliokuwepo. Kulikuwa kuna hali ya upambanaji, kulikuwa kuna hali ya kujituma kwamba okay, hii ni Simba mpya. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wamefubaa kwa maana ya kina Morris Abraham nao walionekana kuamka na kuanza kupambana. I think jana man of the show alikuwa ni Libasse Gueye.
Gueye.
Gueye, yes. Moja kati ya usajili mzuri sana ambao Simba wameufanya. Na always huwa nazungumza kwamba tumia pesa nyingi upate quality. Yaani Simba kutumia dola 350,000, tunazungumza zaidi ya milioni 800 kumpata huyu jamaa ambaye alikuwa anaelekea USM Alger. Haikuwa kazi nyepesi. Yaani ilibidi watoe pesa nyingi ili kupata mchezaji ambaye ana quality. And wote tunaweza tukaona. Always nimekuwa nazungumza, tusitegemee magoli zaidi kutoka kwa namba 9. Magoli yanatakiwa pia kutoka pembeni. Na sasa hivi tunasema mawinga hawatakiwi kucheza kizamani zaidi kama wale tunaita orthodox.
Orthodox, yeah.
Watu wanaishi pembeni, akina Antonio Mosquera Valencia, wao ni cross cross, kimbia mpaka kibendera cha kona cross. Hapana, tumetoka huko. Tunahitaji wewe ni winga. Unakwenda kupokea mpira kwenye zoni ya 15, ukifika una cut in, unaingia ndani. Ndio kitu ambacho Libasse Gueye jana alikuwa na Gueye alikuwa anakifanya. Tazama movement zake. Of course ata drop mpaka mstari wa katikati, ata receive mali and then ata drive. Wakati beki anahisi anaelekea kwenye kibendera cha kona, yeye ana cut in. And then akisha cut in na mguu wake wa kushoto, basi ana huo uwezo wa kucurve, ana huo uwezo wa kupass, ana huo uwezo wa kutengeneza penalty. Unaweza ukatazama hata goli lenyewe jinsi ambavyo limefungwa.
Yeah.
Kwa sababu tunasema ukiwa ni winga wa kulia, basi hakikisha mguu wako wa kushoto unafanya kazi vizuri. Libasse ukimtazama mguu wake wa kushoto una shabaha kweli kweli. Alichokifanya, amepokea mpira and then ame scan nafasi, amemchanganya beki, nafasi imetokea mbele yake, amecurve. Kipa hakuwa na chance yoyote ya kuweza kusave goli la namna ile, kwa sababu kulikuwa kuna accuracy ya hali ya juu sana. And then penalty yenyewe aliotengeneza, yes, tutakuja kuzungumza ni penalty sio penalty, lakini movement yake ya kumwadaa beki mpaka anapeleka ule mguu, lazima uwe unajua kweli kweli. And then napenda jinsi ambavyo ana change kasi. Yeah, he has a great change of pace. Kuna muda ana slow tempo, ana link up na wenzake, kuna muda anakimbia kwa kasi. So inakuwa ni ngumu kwa defenders kuweza kudeal naye. Kinachohitajika sasa hivi ni consistency, mwendelezo. Kwa sababu tayari ashatuonesha kwenye mechi mbili yeye ni mchezaji wa namna gani, na wale ambao walishuhudia CHAN wanajua Libasse Gueye ni mchezaji wa namna gani. Mpaka anahitajika mechi ya Ufaransa means kuna quality ndani yake. Kinachohitajika ni consistency, kwa sababu wachezaji wengi wamekuwa wanakuja Simba wakiwa na quality, baada ya miezi miwili wanapotea. Sasa sijui wanakutana na mishangazi ya Sinza, I don't know, lakini ni changamoto ambayo imekuwa inawakuta kiukweli.
Sinza hii.
Alafu kiukweli mishangazi inaonewa bure tu, kwa sababu unajua yale mambo haukatazwi kushiriki, ila ni unashiriki vipi, hilo moja.
Na Sinza pia. Ila ni unashiriki vipi? Kwa kiasi gani?
Alafu pia baada ya kushiriki unafanya nini? Maana unakuta kuna mchezaji yeye anachelewa kulala, yaani unakuta kaenda kwenye pilika pilika za mishangazi, alafu wewe ukienda kwenye pilika za mishangazi alafu una muda wa kulala 8 hours, hakuna shida. Lakini kama kwenda kwa mishangazi kuna kupunguzia muda wa kulala urecover ili ufanye mazoezi na kuperform, hiyo sasa ni shida nyingine.
Okay, samahani kidogo.
No.
Kwani unajua nimezungumza hivi Jeff? Mi juzi nimesafiri na Yanga. Kuna jamaa mmoja aliniambia, of course nilikuwa namuuliza kwa nini hao wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye dirisha kubwa wameonekana kuflop na wakati walikuwa wazuri. Akaniambia miongoni mwa hao wachezaji alisajiliwa akakaa hotelini, wanawake wengi DM, Alikuwa anabadilisha leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Umeona? Akija uwanjani, nitataka nizungumze kauli aliyoniambia. Akaniambia uroto haupo.
Uroto?
Of course, na nimemnukuu kwa jinsi alivyosema.
Yaani sio maneno yake, amenukuu.
Nimenukuu. You understand? Kwa hiyo akija uwanjani hawezi tena kuperform kwa jinsi ambavyo inahitajika.
Uroto kama sikosei ni ile fluid ambayo iko kwenye joints.
Kwa hiyo hicho kitu unaruhusiwa kufanya, lakini unafanya kwa namna gani?
Na baada ya hapo unapumzika kiasi gani?
Okay, sawa sawa. Hilo tumelijadili kwa uzuri. Kwa hiyo lazima mtu ujiangalie pia afya yako, usipitilize haya mambo pia usipige sana yani. Nenda mdogo mdogo. Sawa sawa.
Management yako binafsi.
Ndio, umeshanielewa. Sawa sawa. Sawa Rich Kiza, kuwa mtaratibu Rich Kiza, usiende kasi sana. Na nakumbuka moja kati ya mchezaji ambaye tulimjadili hapa, Kamanda Jeffrey, kwa kina zaidi na kwa undani zaidi ni Nickson Kibabage, na maneno yalizungumzwa mengi sana, wengi wakibainisha kwamba Simba ni anguko, anakwenda kumsajili Kibabage, mchezaji ambaye hana hadhi pengine ya kucheza Simba wekundu wa Msimbazi. Hatimaye Kibabage, kwa mechi mbili hizi umeng'amua nini kutoka kwako Kamanda Jeffrey?
Kuna kitu nimekiona na mimi tofauti na wengi, yes I'm impressed, lakini bado nahitaji kuona zaidi. Standard aliyoiweka Zimbwe kwenye ile nafasi ni standard kubwa sana ambayo kwa mechi mbili tu hizi ambazo Kibabage ametwanga bado hajaweza. Of course ni mwanzo mzuri, good start, kwa sababu angekuwa ameanza vibaya tungeweza pia kusema kwamba bana, hebu wapewe muda. Lakini Mkai Zimbwe unajua katwanga kwenye ile nafasi karibu miaka 10 ujue.
No.
Watu wanakuja wanaondoka wanamuacha, watu wanakuja wanaondoka wanamuacha. Zimbwe ni mmoja kati ya wachezaji ambao nadhani katika misimu ambayo amewahi kucheza karibu nusu ya hiyo misimu alikuwa anacheza mechi zote. Sawa, mechi zote, yani anatwanga mechi zote, yani yumo mechi za ligi, mechi za kimataifa, za kirafiki yumo.
No.
Kuna wakati performance zinakuwa sio nzuri. Kwa mfano kuna wakati aliwahi kupikwa na huyu winga huyu Travis Mutyaba kwenye mechi ya timu ya taifa. Kuna wakati hata huyu Anicet Aura huyu alimpika kwenye mechi na ASEC.
Awesome. No.
Lakini hizo disappointments zote zinapita. Kitu constant ni availability yake na performance yake.
Kwa maana ya upatikanaji wake.
Yes, kwa hiyo Kibabage mimi nahitaji kuona zaidi. Yes, ni mwanzo mzuri, lakini bado nahitaji kuona zaidi. I was impressed na eneo moja, anapandisha timu vizuri, anapiga pasi vizuri. Maana unajua fullback sio ukienda tu unapiga cross hata kama mtu hajafika. Lakini kama ambavyo nina shida na mafullback wengi wanaocheza hapa nchini, jana kwenye mechi ya jana specifically, crossing ya Kibabage haikuniridhisha sana, lakini ndio hivyo tunasema kwamba ni mechi ya pili, huwezi kumlaumu, ni kitu ambacho kita improve with time.
No.
Kibabage anabaki kuwa moja kati ya mafullback wetu bora tulionao. Yaani ukitaja mafullback watano ambao wako sasa hivi wa kushoto, utaanza na Zimbwe, unaweza kumtaja Gadiel Michael, lakini katika hiyo top 5 huwezi kuacha kumtaja Kibabage. Kwa hiyo kuwepo Simba kwake ni kumestahili, kwa sababu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa na anayo potential na muda wa kutosha wa kuweka legacy kama ambayo ameiweka Zimbwe.
Kwa nini imekuwa rahisi kwenda kuichukua namba ambayo alikuwepo mchezaji ambaye anacheza katika ile nafasi kwa maana ya Mligo, lakini mwalimu Steve Barker amemwamini moja kwa moja? Hii inamaanisha
No, mimi kwangu mimi sidhani kama ameichukua hiyo namba. Bado anapambana.
Naam.
Bado anapambana na mapambano. Ninachotamani kuona kutoka kwa wachezaji hao wawili ni kupeana changamoto ambayo itatufanya tuwe na wachezaji wawili bora kwenye ile nafasi.
Naam.
Maana yake sometimes pia unajua the way mchezaji anavyotumika kwenye timu inaweza kutengeneza mazingira ya mchezaji mwingine kwenye nafasi ile naye kuperform ama kudumaa. Kwa mfano availability ya Zimbwe Ilikuwa inasababisha unakuta kama hivi ambavyo nimetoka kusema kwamba anacheza mechi zote kwenye msimu. That means kwamba wewe mchezaji mwingine usajiliwa kwenye ile nafasi utaflop by default tu kwa sababu uchezi. Sawa? Na ndio maana kuna wachezaji kama Valentin Nouma, perhaps Valentin Nouma Simba angekomaa kwamba abaki, leo hii ndio tungekuwa tunamzungumzia yeye namna hiyo, kwa sababu ana kipaji na ana skill set bora pengine kuliko hata Zimbwe. Lakini alikuwa achezi, na hiyo kutocheza ikampunguzia baadhi ya vitu na kumsababisha akaomba yeye mwenyewe kuondoka. Kwa hiyo mimi ambacho natamani kuona kocha akiwapa wote equal opportunities za kucheza na kuonyesha uwezo wao, na sio katika mazingira ambayo yatamsaidia mmoja alafu yatamkwamisha mwingine, kwa sababu hii sio nafasi kama ya goalkeeping, ni nafasi ambayo wewe kocha unaweza ukapiga hesabu zako kwamba bwana, hizi mechi mbili hapa atacheza Kibabage with kumpumzisha Mligo aje kucheza mechi ya tatu ambayo ni mechi ya kimataifa. Kwa hiyo I think there's a right way ya kuwatumia wote ambavyo kila mmoja anaweza akafaidika na akanufaika na tukapata, kwa sababu wote hawa ni national team players ambao tunawahitaji.
Okay. Ashraf, una Kibabage hapa na Anthony Mligo. Yupi ambaye unaanza naye?
Kibabage.
Okay, kwa nini?
Yeah, unajua utofauti wa Kibabage na Mligo sio mkubwa sana, sio mbingu na ardhi, lakini kitu kikubwa anachomzidi Kibabage Mligo ni experience ambayo yuko nayo. Lakini wote going forward sio wazuri kivile, yani sio kwamba ni watu ambao utawatarajia waende wakamwage cross kwa uhakika. Kamanda amezungumza hapo kuhusiana na issue ya alikuwa anamuona anapanda juu, lakini hamuoni akiwa na huo ubora mkubwa wa kumwaga maji. Sio issue ambayo imeanzia jana. Kwa wanaomfuatilia vizuri Kibabage wanafahamu ni moja kati ya changamoto yake. Ni mzuri pia kwenye kupiga cutback. Jana mlikuwa mnafikiri kama mnamfuatilia anaweza kupiga hivyo, lakini kwenda moja kwa moja kule akamwaga cross hivi imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi nitaondoka na Kibabage kwa sababu anamzidi Mligo experience, wakati mwingine huo anahitaji, lakini pia hata end product yake yeye at least kidogo ni nzuri kuliko Anthony Mligo.
Okay, George, kiufundi mwalimu anapata tofauti gani baina ya wachezaji hawa? Kuanza na fullback wa kushoto kati ya hawa wawili, yupi ambaye anaweza akamsaidia zaidi kiufundi na hiyo technical way wana utofauti upi wachezaji hawa wawili?
Yeah, nafikiri ni wachezaji ambao hawatofautiani sana. Na ukitaka kuanza kuwachambua hasa kiufundi namna wachezaji walivyo, ni lazima pia uzingatie muktadha wa mchezo. Wewe kwenye mchezo unahitaji kitu gani zaidi, kwa sababu ni wachezaji ambao wanaweza kukuofa vitu tofauti tofauti. Mfano ukianza na Mligo, nafikiri Mligo ni miongoni mwa walinzi wa pembeni ambao ni wabishi sana.
Ana aggressiveness kwenye ulinzi.
Yeah, ni walinzi ambao ni wabishi sana, wapambanaji, lakini pia ile nidhamu na namna ambavyo anaheshimu nafasi yake ni hali ya juu sana. Ukija kwa mtu kama Kibabage, ni aina ya mlinzi ambaye anaweza kaathiri game kwa namna tofauti tofauti. Kibabage ameitumika kama winga, kwa maana kiungo mshambuliaji kutokea pembeni. So hata kwenye ujenzi wako wa mashambulizi, Kibabage ana uwezo wa kuabsorb pressure, kwa maana kufyonza pressure mpinzani. Kibabage ni mtu ambaye ana uwezo wa kusafiri na mpira kwa umbali mrefu, lakini vile vile ni mtu ambaye anaweza akashambulia zaidi space ama nafasi inayopatikana pembezoni mwa uwanja. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo Kibabage anaweza akakupa. Na ukimwangalia pia Mligo, nafikiri binafsi labda kama ningekuwa kwenye nafasi ya kuwatumia wachezaji Kiza, Umeona jana kitu ambacho kocha wa Simba alikifanya.
Ndio.
Simba anapokuwa na mpira mara nyingi anabaki na watu watatu nyuma. Nafikiri labda kwenye ule utatu wa watu pale nyuma, Mligo anafaa zaidi kwenye ile position. Lakini kama unahitaji flying fullback, fullback ambaye anasogea juu muda wote, Kibabage ni best kuliko Mligo.
Yeah, kwa hiyo kwa tafsiri fupi, tofauti yao iko kwenye hata nature yao tu ya wanavyocheza. Unajua Kibabage ni mchezaji ambaye hata kuna baadhi ya mazingira amewahi kutumika kama winga. Na yani hiyo ndio profile yake, sio aggressive defender sana kama ambavyo yuko Mligo. Kwa hiyo tofauti yao hata kiufundi ni kulingana na kile ambacho unakihitaji kwenye mechi. Kwa mfano unakwenda kucheza ugenini sehemu ambako unajua hautokuwa na privilege ya kumiliki sana mpira, you go with Mligo kwa sababu ni mtu ambaye atakupa shift kwenye ulinzi. Una mechi ya nyumbani ambayo unajua kwamba utamiliki zaidi mpira, Na utatengeneza sana nafasi. Unamhitaji Kibabage zaidi kwa sababu ata bomb forward muda wote, atamwaga cross, atamwaga hizo cutbacks, kwa hiyo wote wanaweza kutumia.
Na kingine Kiza, labda kitu kingine ambacho nakiona ndani yao ni uelewa wa nafasi na namna ambavyo wanadhibiti maeneo. Kibabage, unajua kuna muda tunaweza tukawa tunaona fullback kama walinzi wa pembeni wanasogea juu, lakini mlinzi anapokuwa anasogea juu kwenye eneo la tatu la uwanja anajua ni muda gani na ni muda gani na namna gani anatakiwa kusogea kwenye ile eneo. Kwa hiyo ukishakuwa na uelewa huo utakuwa unajiepusha na hatari nyingi dhidi ya wapinzani wako. Mfano, unaangalia position ya winga wako wewe, yaani ni winga wa timu pinzani. Kwa mfano, kuna muda winga anaweza ka track back akarudi kwenye eneo lao. Huo unakuwa ni muda mzuri zaidi wa kusogea wewe juu. Kuna wakati unataka labda timu yako iwe na nafasi kwa ama center back kupata nafasi ya kutosha kwenye maeneo pembezoni mwa uwanja, labda endapo kiungo mmoja na drop katikati yao and then ma center back wanatanua zaidi uwanja. Fullback ni lazima usogee juu ili kuunda nafasi iliyokuwa wazi kwa ajili ya yule center back wa upande wa kushoto kunufaika zaidi pindi anapokuwa na mpira. Lakini kuna wakati unajua huu muda sio wa kusogea juu, hata kama space ipo wazi. Ni kipindi ambacho unaona mpo kwenye risk muda mwingi ndani ya mchezo, labda katika build up ambazo mmezifanya labda ni mara mbili, mara tatu, mara tano, mmefanyia turnover zaidi ya mara tatu au zaidi ya mara nne. Kwa hiyo ni lazima uchukue tahadhari kwamba okay, mbona kuna muda kama ujenzi wetu wa mashambulizi hauna ufanisi, mbona kuna muda labda tuna struggle tunapata ugumu kutoka kwenye hii kick off, kwa maana kwenye ujenzi wa mashambulizi. So kuna wakati unaweza kubaki chini kwa ajili ya kuongeza idadi na idadi inapokuwa inaongezeka.